Taasisi ya Doris Mollel Foundation imekuwa ikifanya kazi kubwa ya kuisaidia serikali kwa zaidi ya miaka 8 sasa, ikisaidia watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Wengi wenu mnatufahamu kwa kuanza na kazi ya kuhamasisha na kutoa elimu juu ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati, lakini pia tukaendelea kujulikana kupitia kazi ya kuchangia vifaa tiba vya kuweza kuwahudumia watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Lakini isitoshe na hapo, taasisi yetu imefanya kazi kubwa ya kutafuta namna nzuri zaidi ya kuweza kutengeneza sera rafiki za kuweza kusaidia watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Na tumekuwa taasisi ya kwanza kumwadhimisha mtoto anayezaliwa kabla ya wakati, na sasa ni miaka 8 tunaadhimisha siku ya mtoto njiti duniani. Na sisi ni moja kati ya nchi 125 ambazo huwa kila mwaka Novemba 17 tunahakikisha tunamwadhimisha mtoto anayezaliwa kabla ya wakati. Ikumbuke kwamba watoto wanaozaliwa kabla ya wakati duniani ni zaidi ya milioni 15 na zaidi ya milioni 1 watoto hao hupoteza maisha kutokana na changamoto za kuzaliwa kabla ya wakati. Huwa sionagi shida kuambia watu kwamba nilizaliwa kabla ya wakati nikiwa na gramu 900, na huwa nafurahia kwa sababu naona kwamba mfano wangu ni mfano halisia ya mtoto ambaye amezaliwa kabla ya wakati na ameweza kuhangaika kuishi maisha yake akiwa hospitalini ndani ya miezi 3 na baadaye akatoka hospitalini, lakini alipitia changamoto za kupumua, kunyonya maziwa ya mama yake, akahitaji msaada wa watoa huduma waliobobea. Lakini nashukuru kwa sababu nilizaliwa katika hospitali ya taifa Muhimbili kipindi hicho, na bado changamoto zilizidi kuwa nyingi, na kadri siku zinavyozidi kwenda changamoto zinazidi kuongezeka kutokana na mazingira ambayo tunayaishi. Kilichotuleta leo ni kuzungumzia juu ya maadhimisho ya siku ya mtoto njiti duniani ambayo tunategemea kitaifa kufanyikia katika wilaya ya Serengeti tarehe 20 mwezi Novemba, ambayo siku hiyo pia ni siku ya watoto duniani. Tumeamua kufanya maadhimisho haya katika wilaya ya Serengeti Mbugani kwa sababu moja kubwa. Kwanza, tumeona kuna umuhimu mkubwa sana wa kujumuisha utalii na kujitolea, na tunawashukuru sana wadau wetu wote ambao wamechangia kufanikisha siku hii. Kipekee kabisa naomba niwataje kwa sababu kila mtu ametoa kitu kulingana na vile ambavyo ameguswa. Naomba niwashukuru Miracle Experience. Ni kampuni ambayo inafanya kazi ya kurusha watu kupitia balloon kama mnavyoona hapo. Tarehe 20 wageni wetu waalikwa wote watapanda balloon kwa ajili ya kuhamasisha na kuelimisha juu ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati, na tutaweka ujumbe wetu hapo wa siku ya mtoto njiti ambao kwa mwaka huu tunaadhimisha tukihamasisha juu ya umuhimu wa mama kumlea mtoto wake kupitia huduma ya ngozi kwa ngozi. Serikali, jamii na kila mtu anayehusika kumhakikisha mama anaishi salama, anamwekea mazingira bora ya kufanya hiyo huduma kwa muda unaostahiki. Na ndio maana hata juzi bungeni mlisikia namna ambavyo wabunge walichangamsha bunge kidogo na wakazungumzia juu ya kuchelewa kwa mabadiliko ya sheria ya likizo ya uzazi ili kuweza kuwasaidia wazazi wanaopata changamoto hii ya watoto njiti. Nikizungumzia siku hii kipekee, tunashirikiana kwa mara ya kwanza na Wizara ya Maliasili na Utalii na wizara yetu mama ya afya pamoja na TAMISEMI ambao watakuwepo kuwakilisha wizara zao mtambuka. Lakini kipekee nawashukuru sana Wizara ya Maliasili na Utalii, kwani kwa mara ya kwanza sasa maadhimisho haya yatafanyika Mbugani, na tumeona kazi kubwa ambayo imeendelea kufanyika na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kuhamasisha utalii na namna ambavyo sisi Watanzania tunabidi kurudisha na kuzidi kupenda vya kwetu. Na kwenye upande huo sisi kama taasisi, Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na TANAPA wanatupa ruhusa ya kuingia mbugani na kuiadhimisha siku hii. Kwa hiyo wadau wote wetu ambao mnawaona hapo watakuwa na jukumu kubwa la kupandisha ujumbe huu wa siku ya mtoto njiti duniani na kuipeleka ujumbe huu duniani na kuhamasisha juu ya umuhimu wa kuwajali hawa watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Tunashukuru sana serikali kwa sababu tunajua imetenga zaidi ya bilioni 23.36 kwa ajili ya vyumba 100 vya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati pamoja na kutoa elimu kwa watoa huduma kwenye vitengo hivi muhimu. Lakini kipekee kabisa naomba nimshukuru balozi wa Uturuki kwa mchango wao mkubwa sana wa vitanda 40 vya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati ambavyo vitakwenda kwenye hospitali tatu, kwa maana ya kwamba hospitali ya wilaya ya Serengeti itanufaika na mchango huu, hospitali ya wilaya ya Kwimba, hospitali ya wilaya ya Magu. Lakini hivyo hivyo pia tunaomba tuwashukuru sana Free O2 Hawa kazi yao kubwa ni kufunga mitambo ya hewa ya oxygen, ambayo mitambo hii umeme unapokatika inaweza ikabakiza oxygen ndani ya masaa 24. Kwa hiyo hata umeme ukikatika, hizi oxygen zina manufaa sana kwetu. Kwa hiyo hawa wanakwenda kufunga mitambo hii yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 100 katika hospitali 4, na hospitali hizi ni hospitali ya Siha wilaya ya Monduli, hospitali ya wilaya Karatu na Dalbadi. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa huu mchango ambao umefanya. Tunawashukuru pia wenzetu kutoka Precision Air ambayo wao watatupatia tiketi za kusafiri kuelekea Serengeti na kuona mazuri ambayo tumeyapanga kwa ajili ya siku hiyo. Lakini niwashukuru sana Oryx kwa kazi yao kubwa baada ya kuona matamanio yetu na matarajio yetu ya kumgusa mama mjamzito ili abadilishe namna ambavyo anatumia nishati yake kwa ajili ya kupikia na isimpelekee kujifungua kabla ya wakati. Nakumbuka hata hivi karibuni wakati Mheshimiwa Rais amezindua jukwaa la majadiliano juu ya utumiaji wa nishati safi, nilialikwa kama mgeni mwalikwa na mwanajopo na kuzungumzia juu ya umuhimu wa kupunguza idadi ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati kupitia kuhamasisha wakina mama wajawazito kutumia nishati safi. Kwa hiyo tunashukuru sana Oryx, wamejitolea mitungi 200 ya gesi ambayo itagawiwa katika hospitali ya wananchi wa Serengeti wajawazito, wakina mama wajawazito pamoja na wananchi kutoka wilaya zingine ambazo tunatarajia kuzigusa. Lakini pia niwashukuru sana Nest 360, uzuri pia wako hapa, director wa Nest yuko hapa Kate, na kushukuru sana kwa mchango wenu ambao umeamua kujitolea kuifanikisha siku hii ikapate kuwa nzuri kwetu sisi ambao ni wadau wa maendeleo ya afya. Na nafikiri mnazidi kuona namna ambavyo Nest inafanya kazi na Wizara ya Afya kufundisha watu wa huduma, kuchangia vifaa tiba. Kuna kazi kubwa na nzuri sana wameifanya pale katika hospitali ya Temeke, na nimeiona mimi binafsi, nilikwenda kutembelea namna ambavyo wameequip vile vyumba. Kwa hiyo ni kazi ambayo tunafurahi serikali inaendelea kupunguziwa mizigo ambayo walipaswa kuifanya na wadau wa maendeleo mbalimbali. Tunashukuru pia Coca-Cola kwa sababu watakwenda wamechangia vinywaji zaidi ya 2000 kwa ajili ya wananchi ambao watajitokeza siku hiyo kwa ajili ya kuhamasisha siku hii na kuifanya siku hii muhimu. Kampuni ya Anudha ambayo inauza vifaa tiba imechangia vifaa vya kumsaidia mtoto njiti vya shilingi milioni 1. Mama Care wamejitolea vifaa vya kuzalisha wakina mama 30, lakini pia kampuni ya Asas Dairies kwa kuendelea kusaidia watoto njiti na kuchangia kuhamasisha siku hii. Nimefurahi sana balozi wa Uturuki yuko hapa na yeye ni daktari. Kwa hiyo naamini sana kwamba kwa yeye daktari wa watoto wachanga, mchango wao wa vitanda 40 vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 26 vitaendelea kuhamasisha na kusaidia serikali kupunguza pale ambapo serikali ilibidi itoe. Kwa hiyo kwa ufupi, ndugu zangu waandishi wa habari, taasisi yetu kwa maadhimisho haya ya siku ya mtoto njiti tunakwenda kuwekeza katika hospitali 8 na mchango huu utakuwa una thamani ya shilingi milioni 239 za Kitanzania ambazo zinakwenda kuwekezwa katika hospitali za wilaya yetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vyumba hivi vya watoto njiti vinapata vifaa tiba, lakini pia si tu vifaa tiba bali hivi vifaa tiba vitakwenda kuwekwa na wale ambao wataenda kutoa huduma hii watafundishwa namna ya kuvitumia na kuwakumbusha yale muhimu ambayo inabidi wayafanye wakati wanamhudumia mtoto mchanga, ili tupunguze idadi hii kubwa ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati na wanapoteza maisha hapa nchini. Lakini hospitali ya Aga Khan imeshirikiana vizuri sana na sisi pamoja na serikali na familia hiyo ilitoa deni hiyo. Kwa hiyo kutokea hapo tumekuwa na urafiki mkubwa sana, na kwa safari hii wametuchangia vifaa tiba vya thamani ya milioni 50 na wanakwenda kuvifunga vifaa hivyo pamoja na kuwafundisha watoa huduma juu ya mchango, juu ya kusaidia watoto wanaozaliwa kabla ya wakati katika hizo wilaya ambazo nimezitaja. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, kwa mwaka huu peke yake taasisi yetu kama ikifanikiwa kufika maeneo yote ambayo tumeyataja, kwa maana Mungu atupe uhai tarehe 20 ifike, tutakuwa tumewekeza katika hospitali zaidi ya 23 nchini. Na hospitali hizo 23 ndani ya mwaka mmoja sio kazi nyepesi. Wadau wengi wamewekeza pesa, muda na wakati. Kwa hiyo tunawashukuru sana kila ambaye amechangia kuhakikisha kwamba tunafikisha vifaa tiba hivi, na partners ambao tumeshirikiana nao kwa ukubwa sana ni Siegel Family Foundation na hawa ambao wameendelea kuonekana na kuendelea kujitokeza. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wadau na Wafadhili mbalimbali, makampuni wanavyoelekea sasa kufunga mwaka, huu ni wakati mzuri sana wa kusaidia watoto njiti, kwa sababu watoto hawa wanapitia si changamoto tu ya kupoteza maisha, lakini changamoto ya kupata ulemavu wa muda mrefu kwenye maisha yao.
I know the governments are doing their best, but also there is still needs, there is still support. And I know for the again, for the infrastructure of health, including the equipments, including doctors, the facilities, they are all important. And especially for babies, whatever you do for babies, it's good for the future of the country. And as a medical doctor, again, I should say that in prematures, we can save thousands of lives if we have good infrastructure, if we have good human capital. That's why, again, Hongera sana, Doris, for your efforts. About TIKA, in fact, I am just today their speaker. They are organizing the program. My colleagues, starting with the Filiz Şahinci, she is the program country director of the TIKA. TIKA is active in Tanzania since 2007, since 2007. And since 2017, since 2017, they have a program, they have country office in here. And in last these 15 years, they realized more than 250 projects in different fields. When our president came into the Tanzania in 2017, Recep Tayyip Erdogan came in here, they opened the program, the country office here. And since 15 years, they realized programs in health, in education, in occupation, in different areas.
Napenda kushukuru hii foundation ambayo inaangalia maisha kiufupi ya watu wote. Sisi kama kampuni ya Oryx tumekuwa na jitihada nyingi sana za kubadilisha maisha ya watu katika mazingira na maisha yao kwa ujumla tokea tuingie Tanzania mwaka 1999. Na umuhimu wetu wa kwanza ni mazingira. Tunajua sasa hivi hali ya mazingira ni magumu sana. Watu wanakata miti na maisha yanakuwa ni mabovu, mvua hazinyeshi. Lakini pia na kikubwa zaidi ni maisha kiujumla. Doris Foundation imetugusa sana kama kampuni, hasa pale walipokuja kwetu kutuambia kwamba wanataka kusaidia mama wajawazito. Tunajua kwamba ukimsaidia mama kwa kumwepusha kwenda kutafuta kuni, mikaa, ni kwamba unamsaidia kukaa muda mrefu na mtoto wake na kumpa malezi mazuri zaidi. Na hiyo ndo lengo kubwa sana la kampuni kama Oryx, sio kufanya biashara tu, lakini pia kuhakikisha kwamba jamii ambayo tunaishi nayo inabaki kuwa salama na nchi inabaki kuwa nzuri daima muda wote. Kwa hiyo tunapenda tu kuhakikisha kwamba na kuwaomba wadau wengine wote kwenye jitihada kama hizo za serikali na hizi foundation wajitokeze pia. Ni kitu muhimu sana katika kusaidia maisha ya mwanadamu.
Ni muhimu sana kuwashirikisha wadau kupitia foundation yake kushiriki katika maadhimisho ya siku hii ya mtoto njiti. Ana mambo mengi ambayo anayafanya. Kwa muda mfupi ambao nimemtambua Doris, nimeona namna ambavyo anafanya michakato mingi kuhakikisha tu kwamba kuna investment. Tayari pale balozi wa Uturuki amesema kwamba tunahitaji sana kufanya investment kwenye eneo la afya, na tukiangalia katika eneo specific la mtoto mchanga, investment yake bado ni ndogo sana, ni ndogo sana sana. Kwa hiyo tunahitaji sana wadau wengi kujitokeza kama vile ambavyo NEST tumejitokeza na wadau wote ambao wanashiriki katika maadhimisho haya ili kuhakikisha kwamba huyu mtoto mchanga anapata huduma zinazostahili, pamoja na majengo infrastructure, lakini anahitaji vifaa tiba, anahitaji wabobezi ambao watatoa utaalamu wao kuhakikisha kwamba anapewa services ambazo anahitaji. Lakini pia kama nchi tunahitaji pia mifumo ya taarifa data ambayo nayo inatusaidia kutengeneza informed decision kwamba tunafanya nini baada ya kuona yale ambayo tunayaona baada ya kuhudumia hawa watoto. NEST kama shirika mojawapo ambalo linashiriki katika sekta hii ya afya na hususan katika eneo la mtoto mchanga, tumefurahi sana kushiriki pamoja na Doris Mollel Foundation, lakini na wadau wengine wote, na tunajikita na tuna pledge kwamba tutaendelea kushirikiana kwa pamoja ili kuhakikisha huduma bora za mtoto mchanga zinapatikana katika hospitali za Tanzania, kama ambavyo tunatambua kwamba wizara kama wizara ina lengo la kufikia hospitali zote za wilaya Tanzania.